Naam, nashukuru Naibu wa Rais, itifaki zote zikiheshimika. Kwanza nichukue fursa hii nimpe hongera Mheshimiwa Gachagua kwa kuteuliwa kuwa mgombeaji wa kiti ya naibu wa rais akiwepo hapa siku ya leo. Pia nikushukuru kwa sababu kazi hii wewe ulikuwa wewe ndio mwenyewe. Ulikuwa ni wewe useme tu ni huyu mimi nitakimbia naye. Lakini kwa sababu ya mawiano na kuweza kuzungumza na sisi ambao tumeungana katika Kenya Kwanza na wabunge wote wa Mlima Kenya, ulifungua nafasi hiyo, japokuwa jana jioni niliona ni kama ulikuwa unajuta ni kwa nini ulifungua, lakini all is well that ends well. Mimi nitaungana na wewe kusaidiana na wewe na Mheshimiwa Gachagua ili kuweza kufanya campaign mrengo huu wa Kenya Kwanza uweze kupata ushindi mwezi wa 8. Leo sio siku ya maneno, kitu ningemuuliza tu chap chap, pia angeweza kusema kwa mavijana tujibebe sisi wenyewe Kenya Kwanza pamoja na tutaunda serikali, kwa sababu tukijibeba ni sawa, tukikosa kujibeba tutabebwa, na tukibebwa tutabebeka. Kwa hivyo ni muhimu namna hiyo. Ile nyingine which is very dear to my heart, na umesema the women issue or the gender issue has dogged this country for a long time. Mimi sina wasiwasi katika serikali yetu, maneno ya gender haitakuwa maneno. Mimi mwenyewe cabinet yangu Kiambu ilikuwa 70% wa mama, na sio kwa sababu mimi napenda wamama sana, ni kwa sababu wanafaa and they are competitive just like the opposite gender. Ile ambayo mimi nimefurahia na umeitaja hapa, and all politics is local. Mimi kutoka watu wa Mlima Kenya, sisi tunasema watu ni wengi sana, na msemo wa kiserikali husema huduma kwa jamii, jamii ni watu. Kwa hivyo hiyo umetaja hapa ya kusema nyongeza ya pesa ambaye itawekwa juu ya ile ambayo tunapata sasa kwa kaunti iweze kugawiwa kulingana na wingi wa watu, na hiyo ikifanyika tutapata marupurupu au pesa zikienda mashinani kulingana na wingi wa watu. Na nifafanue, sio kusema wale ambayo wanapata nyingi sahihi wanyang'anywe, la. Tunasema ile ambayo wanapata sahihi iwe ndio minimum, nyongeza za juu ziweze kuongezwa kulingana na wingi wa watu. Nimeona mimi mwenyewe nachapwa leo magazetini kuwa tulikuja hapa kugawa viti. Mimi najua na nina hakika hatujawahi zungumza na wewe maneno ya viti. Maneno tunazungumza hapa ni kupeleka Kenya mbele na kuinua hali ya maisha ya Wakenya na sio hali ya maisha ya wachache. Nitamwomba Mheshimiwa Murathe aniwachie kidogo nafasi niweze kufanya shughuli zangu, kwa sababu I'm a busy man. Mimi si mtu wa kukaa bila kazi ya kufanya. Kwa hivyo ombi langu Mheshimiwa Naibu wa Rais ni kuwa matamshi hayo ya nyongeza ya pesa iweze kupata mahali ambayo inaweza andikwa, niwache kuulizwa na watu kila leo. Matamshi yako Mheshimiwa Kabogo haipatikani mahala fulani. Ningependa kusema mimi nina haki, and I truly believe in what it is that you have said here today, that the interest of the people come first, and we want to uplift the standards of the Kenyan person. Na niseme Mkenya, tukisema kujenga taifa, sio kujenga lami peke yake, wala kujenga mabarabara au ports peke yake, Ni kujaza fulusi au pesa ukipenda ndani ya mifuko ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Nataka kuachia hapo. Mheshimiwa Gachagua, usiwe na wasiwasi, sisi ukikaa na sisi vilivyo vile tumevyozungumza, tutaweza kusukuma hii gurudumu mpaka uingie boma hili. Na ukija boma hili, tafadhali jaribu, utaweka hapa sijui kivuli ya aina gani, kwa sababu tumeumia siku ya leo. Asanteni na Mungu aweze kuwabariki.
Kabogo. Nafikiri wewe Gachagua umesikia, Mungu atatujalia. Kabla hujajenga hiyo kivuli hapa, jengea mahasla kwanza mahali ya kufanya biashara. Ikibaki pesa kidogo unaweza kufanya hiyo ingine. Otherwise, thank you very much, my good brother William Kabogo, on the sentiments you have expressed. As I have said earlier, the resource allocation on the basis of population was actually the rallying call of our team. And we have every intention of making sure that every Kenyan is treated equally, irrespective of where they are, and access equal resources. So, hiyo 1 shilling, 1 Kenyan is at the center of our bottom-up economic model. Many people, for example, assume that Nairobi is a country of rich people. In fact, among the poorest people live in the city of Nairobi. There are more children out of school in Nairobi City than there are in Mandera, for example. So we will tackle poverty in every place. And the people that have been suggested today in our economic team will finalize, and together we will have a blueprint that will capture all the aspirations that we believe in. Let me now request my good friend, Moses Kuria, MK.
Your Excellency, the incoming President of the Republic of Kenya, fellow leaders, our incoming Deputy President, my good friend Rigathi Gachagua, and all leaders present. It has not been an easy time. Tukiwaambia ilikuwa rahisi, tunaweza kuwa tunawadanganya. And as I told my colleagues yesterday, we were not looking for the best decision. We were looking for the most optimal decision. Because the deputy president is a fortunate, unfortunate man who happens to have a team that is wide, deep, and very broad in terms of expertise. It has an excess and abundance of skill and competence. And to choose one individual within those circumstances is not the easiest thing. It is not possible that all of us had to see the scene the same way, because that is why God created us as humans who are different. Otherwise, he could have created us as zebras who are all similar. And the good thing and the great thing is that by putting our diversity together, we are able to deliver as a team, not for us, but for this country. So let me first of all recognize the individuals, our colleagues, who were fortunate enough to be on the shortlist. Wengine wetu tulionea shortlist kwa Viusasa. So, Anne Waiguru, you are a great woman. You are a great lady of this country. And your concession today makes you bigger and taller in this conversation. Same as my good brother, Senator Kindiki Kithure, and the person that I was supporting JB Muturi, who has also considered. Unajua sasa lazima JB pia mimi nitaje mimi ni jeshi yako. Lakini sasa imeishia hapo. Mimi kutoka leo mimi ni jeshi ya Rigathi Gachagua. I'm a transparent man. And so therefore, we are one big team. And as I told Rigathi Gachagua today, you are not just going to be a deputy president. You are going to be what we call primus inter pares, the first among equals, a leader of a team that is diverse, that is going to work together. I've worked with you in the transport committee here where I was your chair, and you respected me as your vice chair of the transport committee. And I'm sure together we are going to work together for this country. Let me also say that we also share another deep common interest for our region. And some people think it's tribalism when you talk about regions. This country is a house, and this house is made of pillars. Last week I was with the Honorable Musalia Mudavadi and Honorable Wetangula with the Deputy President in Western Kenya, where we benefited from very deep conversations about things that affect the economic pillars of the Western region. And so every region, we are going to build a house that has got strong pillars from all regions. And I'm very, very happy, Your Excellency, that you have entrusted me with this responsibility of ensuring that we drive our economic agenda, working with Honorable Rigathi Gachagua and the team. And I want to assure you that as your economic running mate, I'm equal to the task. And matters of giving Kenyans access to credit, access to capital, reviving our agriculture, and most important, creating jobs. You know, if we create jobs in this country, if we give young people jobs, this issue of even crime is going to go down and other vices. Kama sasa, Your Excellency, umenipatia hii kazi, I'll be busy. So hata watu sitakuwa natukana tena. Ndio ujue ni kazi watu wanakuwa wamekosa. Tukipatia vijana wetu kazi pia, nchi itakuwa safi. So those issues of one man, one shilling that we are talking about, issues of fair representation, which is very important, issues of our key sectors, coffee, tea. We are not asking you, Your Excellency, ati utusaidie na hizo vitu. Hii serikali sio yako. Hii serikali ni yetu. We are going to move in and implement them yourself. So whether ziandikwe, siziandikwe, how can you sign a contract with yourself? Because hii ni serikali yetu. Yeah, so we will implement them. Nataka kukuomba msamaha because we are not going to ask for your permission. We are going to implement the one man, one shilling. We are going to implement the equality of votes. And we are going to ourselves, working as a team, implement the revival of the key sectors of our economy. Civil service reform, because we have to reform the civil service. All these things have to be anchored within the civil service. My party has nominated Dr. Joyce Nyamoya, former PS for civil service, to join this team, which she has graciously accepted, because we want to return this country back to the Kibaki days where we had an efficient civil service. And Joyce, myself, Dr. Mutua worked together with Kibaki on that, and the good old days are coming back. Finally, I know this country is having a lot of anxiety today, but I want to assure this country kwamba mbele iko sawa. We are okay. We are safe. With this team, we are safe. And I want to tell my good friend, my very, very good friend, Honorable His Excellency President Uhuru Kenyatta, with Kenya Kwanza government, you will be okay. In fact, you will regret why you never supported it. Utasema, kumbe hawa watu ni wazuri sana namna hii. These fears that have been spread around, that we are going to be vindictive, that we are going to run down this country, that we are going to run corrupt government, let me assure you, Your Excellency, as your member of parliament and your friend, that is hot air. It is not true. We are going to run this country in a way which we are going to say that you thank God you picked William Ruto as your running mate 10 years ago, and you thank God that you worked with this team, and together we are going to work together. And I want to ask His Excellency the President, please, this is where you belong. I still believe you belong here.
If you choose to belong elsewhere, it's fine. The only punishment you'll give you is to live in a country where there's economic prosperity. God bless you all. Thank you.